Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Watu mtaani wameweka dhana ya kusema Coco Beach ni sehemu ambayo matukio mengi sana ya ajabu huwa yanatokea. Mtu unaweza ukaibiwa, lakini pia msichana anaweza akaingia baharini, sio Coco Beach tu, hata beach nyingine.
Mbalimbali haya.
Ya msichana anaweza akaja kuomba kuogelea, akaingia kwenye maji akatakiwa kufanya vitendo vibaya. Tupe kwanza hii ya matukio ya watu kuibiwa kwenye Coco Beach sasa hivi imekaaje?
Kiukweli kabisa kwa watakaosikia, watakaoniona, matukio ya kuibiwa sasa hivi, mimi ni askari, wewe ni askari. Mimi nakulinda wewe na mimi nalinda mimi. Ndio dhama madhubuti tulioandaa kwa Coco Beach. Umeelewa? Tumepiga vita sana pamoja pia na Mheshimiwa Rais amekemea masuala haya na pia ametuwekea kwamba maaskari wamekuwa sasa hivi ni sehemu yetu ambao kama rafiki zetu. Sababu nakumbuka miaka ya nyuma kwa saa 12 uta maaskari wanakufukuza ndani ya maji. Lakini sasa hivi hata tunakuja mpaka wanaogopa saa 12 hawafukuzwi, watolewe wenyewe na mabichi boy wenyewe. Kwa hiyo tunachoshukuru Mwenyezi Mungu pia Rais amekemea haya na pia ametuweka karibu pia na vyombo vya dola, si ndio? Maaskari wamekuwa karibu yetu sana sasa hivi. Kwa hiyo naamini kabisa atakachofanya mwenzangu basi ni rahisi kufikia katika vyombo vya sheria na kuja kuchukuliwa sheria. Na chengine muuliza katika swala la utendaji ubakaji tuseme katika maji. Niseme hili swala kama si kama halipo. Lipo na watu wanafanya, si ndio? Lakini ambazo za mwezi zake 40. Tunapo mbaini mtu kama huyo basi tunafikisha sehemu husika. Si ndio? Ila tu kwa angalizo pia kwa wateja pia. Maana sheria sio kwa mchinja mbuzi tu, na hata kwa mnunuzi kwa kuna sheria. Changamoto kwa kweli ni nyingi sana kwa dada zetu kuja kuogelea na pamoja na wateja wetu kuja kuogelea pia. Changamoto ziko vipi? Na kupokea dadangu wewe. Dada karibu ofisini kwangu, natoa huduma ya nguo, huduma ya boya na mafunzo ya kuogelea. Si ndio? Unakuja ofisini kwangu mimi hapa, unaniambia kaka mimi nguo zangu ninazo. Nakwambia sawa, sema kubadilisha nguo mimi hapa. Si ndio? Haya, dada mimi nakodisha mipira hii hapa ya kuogelea kwa sababu usalama wako wewe kuogelea. Na mimi mwenyewe ni baharia najua kuogelea. Dada anakujibu hivyo. Nadhani otherwise unajua watoto wa kike wa sasa hivi wakikujibu macho anakupandisha kwa juu, kushusha na kupanda. Maana huna tena kufanyaje kuogelea naye tena wewe.
Yeah, okay.
Unaelewa? Dada, kama huwezi kuogelea, kuna watu ambao wamejaliwa hapo ofisini kwetu. Sisi tumejenga mabanda sasa hivi na Mheshimiwa Rais hapa, si ndio? Mabanda tunalipia sisi kodi, si ndio? Ingaje si kodi, ni kodi kwa sababu ni sehemu ya kipato, si ndio? Lakini tunawapokea tunaweka na mabanda ili tuwagee mwongozo, si ndio? Kwa sababu tunapokea watu mbalimbali. Sasa siku za Jumamosi na Jumapili, siku zetu za kupata vipato vingi tuseme, si ndio? Kwa hiyo tunawapokea, kuna maandalizi tunao sisi, tuna watu wetu ofisini kwetu tunawalipa sisi hawa watu. Tunaponiungisha mimi mpira, au uniungisha nguo, si ndio? Mimi huyu mtu ambaye ninasema akakuogeleshe wewe, kumbuka mimi ndo namfanyaje? Namlipa mimi hapa. Sio namlipa wewe dada, si ndio? Akwambia mimi sitaki boya, mimi mwenyewe najua kuogelea. Mtu kwa utafanya nini dadangu?
Basi unamwacha.
Unamwacha, si ndio? End of the day anakwenda chini ya bahari kule, si ndio? Hii public beach bwana. Mtu anakuja ofisini kwako angie mapira mawili. Anakuja mimi ngoja kutafuta pesa. Sisi tunaweza kuuliza mapira mawili yani ya nini? Ingawa nimekuja hapa nimekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na kuinda wewe uje unilete nini? Pesa ofisini kwangu. Mtu akaja akachoma mipira yake mawili, mimi nikachukua basi 2000, 2000 kaongea mimi nikatia mfukoni. Siwezi kumuuliza na kutumia vipi? Hapana, hili sio jukumu langu mimi. Si ndio? Anaenda kule utano yule dada ambaye kakataa pila ofisini kwangu, anapewa mpira ule. Si ndio? Anakwenda anamchukua yule mtu simjui mimi hapa. Na sijajua kama namjua wala. Anakwenda na ya maji kule. Ndio hivyo, anaambiwa nyimbo ya Dulla Makabila utatoa utoi.
Anaimbiwa nyimbo ya?
Dulla Makabila utatoa utoi. Si ndio? Ushakula cha mtu utafanyeje? Ama kwenda wenyewe kumechambula mundo na kumemena. Kichwa Mungu na Mungu chakula. Umeelewa? Mtu akishakula kitu chake lazima atataka kurudisha gharama zake. Kwa hiyo ndizo the day mtu anaweza anafanyiwa kwa ofisini kuja wanalalamika, wewe kuna tabia mbaya sana hapa. Mwanangu kafanywa hiki na hiki. Mtu kama unamsaidia vipi dadangu?
Una cha kumsaidia.
Basi ndio hayo yanatokea matukio. Lakini siamini kabisa mimi na ofisi yangu hii. Si ndio nimepokea wewe. Ni ya kuchukua kupeleka kwenye maji. Nimekizi maisha yangu hapa. Nifanye tukio kama hili. Kama nakutaka na kuapproach tu afu tumalizana nje huko. Mambo yanaendelea.
Sio ndani ya maji.
Sio ndani ya maji. Na basi ikatokea mimi kufanya ndani ya maji tumekubaliana mimi na wewe. Si kwamba mambo hamna, nielewe ninachokwambia. Yapo, lakini washawishi wakubwa pia ni wakina mama na wadada pia wanakuja kuogelea pia ni washawishi ndani yake.
Sawa sawa. Na ikitokea kama hivyo mtu anatendewa tukio kama hilo maeneo haya, labda huwa kama nyinyi mtu ambaye mnamfahamu umemkabidhi aende akaogelee naye au akamuogeleshe, ni kipi ambacho huwa mnakichukulia hatua?
Ndio maana akasema kwamba tuna namba za simu za maaskari, si ndio? Kwanza tunamweka chini ya ulinzi yule mtu, tunapeleka sehemu husika, vyombo vya sheria. Basi sheria ndio itachukua jukumu lake. Sio sisi tena. Sisi jukumu letu kumchukua kumpeleka sehemu za sheria tu. Ndio jukumu letu sisi.
Ilishawahi tokea kuna mdada ambaye alikuwa approach labda wewe mkaingia naye kwenye maji kwa ajili ya kufanya hicho kitendo?
Natokea. Si kwamba sijawahi kufanya, labda niseme hivyo. Si kwamba mimi ni msafi sana. Nishawahi kufanya pia, si kwamba sijawahi kufanya. Si ndio?
Ulimfuata na wewe kwenye maji ama alitaka mwenyewe?
Yaani kwamba yupo vipi? Sijui kwamba kitu kimoja sister. Labda mtu utakuta umeingia naye kwenye maji, si ndio? Sasa dada zetu tena kuja hawabebagi mabarakoa ya akiba. Si ndio? Maana tukatisha ukali wa maneno kidogo. Si ndio? Anaogopa labda utakuta barakoa lake asije akaloana, hata anaingia bila barakoa ndani. Si ndio? Basi katika kuogelea huku na huku, kuna huku, kuna huku, si ndio? Mimi wa kiume ujue. Mimi wa kiume, labda sema hivyo. Nina hisia. Lakini pia kupandisha hisia zangu si kukuingilia wewe. Si ndio? Kama vile sumaku unapoweka kama zikakutana hivi, lazima kuna moja zikawezekana sana au kazi haziani basi itafanya za kupishana. Lakini katika mgusano gusano kweli, lakini sasa mwenzangu ukashindwa kustahimili hisia zako. Si ndio? Ukanishika sehemu zangu ukapeleka sehemu yako. Hapo nimekubaka au umenibaka?
Mimi ndo nimekubaka. Sio mimi jamani, nimetolea mfano, msije mkasema mimi bure. Mimi sio jamani, ehe.
Imeisha hiyo.
Kwa ina maana ulibakwa kwenye maji.
Mimi nimebakwa sasa. Lakini mimi wa kiume siwezi kulalamika, lakini sasa vile vile yaani kwamba sijui nikwambie vipi kwa haraka zaidi uweze kunielewa tu kwamba ni ngumu sana kiume kwenda kusema kulalamika. Ushapata kesi ya mwanaume kasalalamika nimebakwa. Lakini mwanamke kwa sheria ipo kwa mchinja mbuzi, kwa mnunuzi hamna sheria.
Wapo wengi.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Bana,
Tena mara nyingi sana. Ya inatokea mara nyingi sana.
mwanamke anakuja anakuapproach wewe kwa ajili ya wewe kumuogesha, alafu mwisho wa siku kufika kule ndani anataka kufanya mapenzi na wewe.
Basi. Mbona wengi sana eti. Mtu utasingia toka nyumbani kabisa, yani anatoka nyumbani, si ndio? Lakini anajua mimi kiu yangu na kuikata sehemu fulani.
Sijaelewa.
Mtu anatoka nyumbani ndio, si ndio? Anakuja ndio, si ndio? Lakini kiu yake anajua anaenda kuikata sehemu fulani.
Yaani ana mahesabu kabisa kwamba yeye kiu yake anakuja kuikata hapa beach.
Sasa yeah. Na utakuta wengine kutoka na watu wao hapa, bata ndani peko na mtu fulani.
Okay. Sasa kwa kuna mtu kuna watu wengine wana watu wao kabisa special.
Watu wao hapa yeye. Sasa mtu kama yeye tena anakuta malalamiko hakuna. Malalamiko hakuna. Sasa mtu akamfia kipindi mpaka akaja kalalamika, unajua basi umefanya kitu kiko kwa nguvu.
Lakini hamuhisi kwa namna moja au nyingine labda inawachafua nyinyi ma beach boy ambao mnafundisha watu kuogelea, kwa sababu ikiwa hivyo mtu akitoka hapa akifika barabarani akihadisia, unajua ina naniliu
Itaendelea kuchafuka hivi kwa sababu ya itaendelea kuchafuka kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tukiomba sisi pia wateja wetu wanaokuja wafuate matakwa yetu sisi. Wasijie na matakwa yao kichwani. Umeelewa? Hujui kuogelea basi mtu atoke ofisini. Maana bora utuchafue sisi, si ndio? Unajua mtu utampeleka sehemu gani ya sheria. Kukoni ukachafua afu hatujafanya kile kitendo. Unajisikiaje kuambiwa kwamba umeiba hela afu hujaiba? Afu kapewa adhabu yake. Umeona? Nikikuhadisia story moja, kuna movie fulani ya Kihindi, si ndio? Jamaa alishtakiwa ameua. Katumikia kifungo kile pale kutoa uraiani akuta yule jamaa kwa waziri anahutubia sehemu. Mtu unafanya bora muue kabisa afu mwambie mwenye sababu ushamaliza tu.
kwa akamuua yule ambaye.
Jamaa waziri akabidi akimbie paka mahakamani. Akifika mahakamani yule hakimu yule waziri jamaa ndio yule yule. Umeelewa? Mwanasheria yule yule jamaa akachukua panga akamchinja. Akamwambia mimi nishafungwa kifungo changu nishamaliza nimetoka nakuta jamaa yuko hai. Sasa maana yake ni bora tu nimchinje tu.
Bwana mtazamaji, umejifunza nadhani. Umejifunza vingi sana, umejifunza swala zima la mabeach boy, lakini pia umejifunza vile ambavyo tunavisikia kwa sehemu ya beach ni sehemu ambayo kuna vitu vingi vinafanyika, kuna matendo mengi machafu. Leo nimeamua kukuleta Coco Beach na umejifunza. Tumeambiwa kizamani zamani tulikuwa tunajua Coco Beach bwana ni sehemu ambayo kuna wahuni wengi, sehemu ambayo ukija kujifunza kuogelea lazima utoke hapa kidogo na wewe umeshatoa chochote kitu.
Lakini pia tumejifunza hapa kwamba watu wanakuja wanaogelea, lakini hakuna chochote kinachotokea, na pia ule ukabaji ambao tulikuwa tunauhisi au tunaambizana huko nje, huku bwana sasa hivi hakuna. Nilikuwa na Baba Solomon na tumepiga naye story, umemsikia, ametufundisha vingi, ametuambia pia matukio ambayo amekutana nayo, na pia ametuambia juu ya hayo matukio yake tunapaswa tuwe makini kutokana na bichi bwana, kuna vitu vingi sana. Unaweza ukasema umekutana na mtu, kumbe umekutana na nani Baba Solomon?
Na vibwengo. Yeah.
Hadi vibwengo Baba Solomon kumbe vipo?
Ndio sehemu yake.
Yaani hicho kibwengo kinakuwaje kwaje? Ni kama jini ama?
Ya, kipo jina lakini sasa kibwengo kina tofauti kwa sababu vibwengo ni vifupi.
Yaani sijaelewa Baba Solomon, hebu nielekeze ile.
Unapenda sana kuni.
Hapana, hebu nielekeze kwenye hilo.
Vibwengo vipo kama binadamu tu lakini vinakuwa vifupi sana. Akiwaga kutembea kwa jumba vinakaga asili kama ya moto hivi.
Okay.
Yeah.
Yaani anapotembea nyuma anakuwa anawaka moto.
Anawaka moto, yeah. Sometimes unaweza unakimbia. Unachukua mazoezi labda usiku pa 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 pa. Lakini kwa kitu kimekupita pap. Unajua ile chap. Baka kimenipita. Hivyo.
Oh, ukiangalia mbele kule unaona kile kina moto nyuma.
Kile kina moto nyuma. Au unaweza kuona kitu kifupi kile kusogelea unaona kinakuwa hivyo. Yeah.
So, na ulishakutana nacho?
Abisi sijakutana nacho, bakia ni historia ambacho nilichokota kwa watu wanasema la kwenda kukimbia kule saa 8 bana. Saa ngapi mida hiyo nakutana vitu vya tofauti tofauti. Historia ambazo zinaishi katika vichwa vyetu.
Haya bwana, mimi story ya vibwengo nimeikuta hapa. Maana hiyo nilikuwa sijui, lakini nimeikuta. Nimekutana na story ya vibwengo, nimekutana na story ya chunusi. Baba Solomon mpaka alionyesha alama ya kujikata. Baba Solomon, mnione ile alama. Hii alijikata kwa ajili ya kutoa damu kwa ajili ya kumsaidia kijana ambaye alizama kwenye maji, akatoa, ndio yule kijana akaachiliwa, ni chunusi, akaenda akafata damu.
Yeah.
Bana mtazamaji wa Mbengo TV, nadhani umejifunza vingi sana. Huu ndio kwanza mwanzo. Tutazidi kujifunza vingi, maana nataka niwafanyie tour kama siku 5 hivi hapa hapa Coco Beach kwa ajili ya kujifunza zaidi. Thanks for your time.